Karibu tena. Serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimetakiwa kuweka fedha za kutosha za kufanya uhamasisho mashinani ili kukabiliana na changamoto za mimba za utotoni baina ya wanafunzi. Wakizungumza katika eneo la Kamimei, Aldai, kaunti ya Nandi, wadau mbalimbali wametoa wito kwa wazazi kuzungumza na watoto wao kuhusu athari za ngono mapema ili kuepukana na magonjwa. Aidha, takwimu za mwaka wa 2022 zinaonyesha kwamba asilimia 11 ya wanafunzi wa shule mbalimbali katika kaunti ya Nandi wamepachikwa mimba na bado idadi hiyo inaendelea kuongezeka.
Miaka inayokuja. Si umeona kuna ama unaweza enda kuongelesha nani hata ukikosa ile nguo.
375, even my daughter here, you can have my number.
Tutaenda tu hapo, we take a group photo.
Saa hii inachemshwa. Nishapatia wewe kazi rahisi, usitafute, mimi nimetafutia wewe.
Wametuelimisha, tumesema ni asanti. Hata sisi yale ambayo tulikuwa tujajua tumeyajua na tumeshukuru.
Kuna utafiti iliyofanywa mwaka wa 2022 inaitwa Kenya Demographic Health Survey, na ilikuwa inaonyesha kwamba miongoni mwa wasichana wa Nandi County ni 11% ambaye wako na mimba, watoto ambao wanastahili kuwa shule. Tujiulize ni nini hao watoto, kwa nini wanapata mimba? So tunapoangalia hiyo kiwango ni watoto wengi sana, na saa hii inaendelea hiyo namba inaenda 13, inaenda 14, inaenda 16. Tafadhali tujaribu tupunguze.
Teenage pregnancy rates are at 11%. We have SGBV rates at 39%. So we need to bring awareness to these issues and actually have a real actual.
Unakuta sasa tukiangalia yote zinachangia ni nini unaweza fanya. Wana ni mtoto kukua, ni mtoto anafanya uamuzi bora. Tuko pamoja? That is why tuko na mikakati ya kufundisha watoto. Cha pili, wanafundishwa mambo ya life skills, assertiveness, mtoto kuwa ni wa kujifanyia uamuzi. Tuko pamoja?
Sasa wapi aje ukae na mtoto ako na fistula ati usiseme ati unaishi na mzee mwenye ameshazeeka meno yote imetoka na kutisha, na we hutaki kuchunga mtoto yako. Ati unajua sitaki kusema walishika mtoto yangu sababu nitaharibu nyumba yangu. Utaharibu nyumba yako, mwenye ashaharibiwa ndio mbaya kushinda nyumba yako. Sasa ikue ikue. Si ni kweli? So that we are able to protect these young girls so they are able to be future generation yenye itakuwa inatusaidia.